Ndani ya wiki tangu leo utaponywa mahali hapa. Amen.
Amen.
Unapoona kazi kama hii, liko jambo hapa. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani mambo kama haya alafu pawe hamna kitu. Haiko hiyo kitu kama hivyo duniani. Kuna jambo kwenye maisha ya kwako hapa.
Amen.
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 Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiri fikiri, unawazawaza kama uelewelewi, sasa nataka uelewe. Mungu amekuletea uponyaji wako. Haleluya. Utakutana na Mungu wa kweli. Leo kumekuwa na ngonjera nyingi na siasa nyingi. Hutazikuta hapa. Hapa utakuta Mungu. Hutakuta dini, hapa utakuta Mungu. Na wengine wanasema asa mimi sio dini yangu, sio imani yangu. Hayo mambo yaweke mfukoni, yaweke mbali nawe. Mungu ni wa kwako. Wewe ni mali ya Mungu.
Amen.
Na Mungu amekuja kwa ajili yako.
Amen.
Wewe sio mali ya dini.
Amen.
Wewe sio mali ya dhehebu. Hebu wekeni mipaka mbali. Wekeni mbali mipaka yenu. Mungu amekuja kuwahudumia ninyi nyote ndani ya wiki hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayefuatilia hali kadhalika, Mungu apo kwa ajili yako siku ya leo mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na bila shaka una shauku, una njaa, unatamani kuona Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako. Labda uko unalia, mambo ni magumu, shetani ametafuna mambo mengi, umekosa majawabu, umekosa matumaini. Nataka nikwambie ndani ya wiki hii uponyaji wako unakuwa. Uwe na moyo ulio tayari, uwe na moyo wa kukubali, uwe na moyo wa kusema ndio kwako Mungu. Na nisikia vizuri?
Amen.
Unajua Mungu yupo, tena yupo. Unajua aliyekuumba hawezi kuwa mbali sana na uumbaji wake. Ndio maana yupo kila mahali. Yeye palipo na uumbaji wake, yeye yupo. Unajua Mungu yupo Kicheba. Haleluya.
Amen.
Tatizo ni kumjua sasa na kumpata sasa. Hapo ndio usikie kwa umakini ndani ya wiki hii.
Amen.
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 Baada ya wiki hii kuisha, uwe umefanikiwa kumpata Mungu aliye hai. Uwe na Mungu katika maisha kwako.
Amen.
Mshangilie Bwana kama unaelewa vizuri haya mambo.
Amen.
Unajua lengo la Mungu ni kukufikia popote ulipo. Hata kama uko katika bonde la uvuli wa mauti, uko kwenye bonde la vilio, kwenye bonde la machozi na majonzi makubwa, ni mpango wa Mungu kukufikia pale ulipo na kukuponya kabisa. Haleluya.
Amen.
Ndani ya wiki hii tutaangalia kwa habari ya jina. Hebu sema jina.
Jina.
Sema tena jina.
Jina.
Kila unayefuatilia, sema tena jina.
Jina.
Sema tena jina.
Jina.
Hebu tamka kwa herufi kubwa, jina.
Jina.
Hiyo ndio herufi kubwa eh? Nataka herufi kubwa. 1 2 3.
Jina.
Mwambie mwenzako herufi kubwa. 1 2 3.
Jina.
Yay. Yeah, hey. Leo ndani ya wiki hii liko jina. Unajua tusiende mbali sana, tushughulike na jina. Leo mtaona jina likifanya kazi, mtaona jina likifanya miujiza.
Amen.
Amen.
Kuna wengine huko huko majumbani, huko huko. Leo mtaona jina likifanya kazi. Na nitaliambia lifanye kazi huko huko uliko. Ndipo utashangaa hili jina linafanya kazi mbaya sana. Haleluya. Haleluya. Tusiende mbali. Jina. Najua unayo majina na majina mengi yako. Mimi naitwa Sadock. Kwa wale ambao hawaelewi, na wewe si unaitwa nani? Mimi sijui kwa majina yako mwenyewe. Hebu niambie. Haya, haya, haya. Sawa, asante. Mna majina. Tuna majina. Lakini tuna majina ya manabii. Tuna majina mengi ya mitume. Tuna majina ya miungu ya namna namna nyingi tu. Lakini katika yote hayo nataka leo tuangalie jina. Jina. Haleluya. Nimesema tusiende mbali. Jina. Ndani ya wiki hii tutapitia jina. Tutasahau majina yetu. Tutashughulika na jina. Na tutang'ang'ana na jina hilo. Haleluya. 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 Na jina hilo peke yake. Hilo jina limebeba mambo mengi ya maisha kwetu. Tatizo wengi hatujui, lakini Mungu akubali kwa kuwa ndani ya wiki hii utaelewa, utajua, utaacha majina mengine. Unajua utaitwa kwa jina hilo. Leo majina leo. Halo. Utaitwa kwa jina hilo. Ni jina ambalo wewe unapaswa uitwe kwa hilo jina. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Tuangalie maandiko. Kitabu kile cha Warumi. No, kitabu cha Matendo, kitabu cha Matendo sura ile ya 4 na mstari wa 12. Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Unayefuatilia changamka. Ulioko viwanjani changamka. Wangapi wanataka kuponywa leo? Nione kwanza wanaotaka kupona. Najua daktari akija angetaka kuona kwanza wagonjwa wa foleni yao ni kubwa au ndogo. Nianze spidi. Wangapi wataka muujiza leo, uponyaji wa Bwana? Taka muujiza, taka muujiza. Taka uponyaji. Vibwengo vinakusumbua. Ulali vizuri. Wanakutembelea kila siku. Wanakudandia dandia namna ile. Nataka uponyaji. Una ugonjwa ueleweki. Mapimo haupimiki. Nakula dawa hausikii. Aha. Aha. Nione mikono yako juu. Uko serious? Kwamba niko serious. Nataka kuponywa leo. Nione mikono hata kama uko mbali na mkono wako juu. Nataka kuponywa leo. Unajua kuna magonjwa mengine hata hujui kwamba yapo. Oh, mimi tu nikiamka naona kama kagizagiza hivi. Mkono wako juu leo uponywe. Mkono wako juu. Una maruhani si madubwana gani anasumbua maisha kwako? Mkono wako juu. Wengine wako ndani wamelala hawawezi. Inua mkono wako hapo hapo juu. Mungu huyu jina lake na nguvu leo. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Mungu aliye hai. Uponyaji unaanza huko huko nyumbani. Haleluya. Huko huko nyumbani. Na akitokea kutokea, kimbia mbio uwanjani hapa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema, sema Mungu mwema. Sema Mungu mwema. Asante kwa neema hii. Asante kwa siku ya leo. Asante kwa uponyaji wangu.
Asante kwa uponyaji wako.
Asante kwa baraka zangu.
Asante kwa baraka zangu.
Asante kwa miujiza katika maisha ya kwangu.
Asante kwa miujiza Katika maisha yako.
Leo hii nafunguliwa.
Leo hii Nafunguliwa.
Leo hii naponywa.
Leo hii Naponywa.
Leo hii ninabarikiwa katika jina la Yesu.
Leo hii ninabarikiwa Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Woo!
Mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Narudia tena. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Sema wokovu.
Wokovu.
Sema tena wokovu.
Wokovu.
Oh. Wengi tumepishana na hili neno. Mungu alikuumba katika wokovu. Wokovu ni salama. Maana ya wokovu ni salama, kwamba umesalimika, kwamba umepona, kwamba uko hai. Hii ndio maana ya wokovu, kwamba niko salama. Kumetokea tatizo, kumetokea ajali, watu wamekufa, ameokoka mmoja tu, ameokolewa. Maana yake yuko salama mmoja tu. Unapokataa wokovu, sijui mi kwangu haingii kwenye akili. Unakataa usalama, labda umefasiriwa vibaya, labda walimu waliokutafasiria hawakukuelewesha vizuri, au wewe ulikataa kuelewa inayopaswa kuelewa. Ndio maana umekuwa unaona kama neno wokovu kama lina kera hivi, ulokole ulokole hivi. Ulokole ni mambo mengine, ni majina tunapeana huku. Hebu tuongee kimbingu mbingu hapa. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema wala hapana wokovu kwa mwingine awaye yote. Maana yake hapana usalama. Hebu sema usalama.
Usalama.
Najua ndoa yako inataka usalama na sasa imekaa mahali pabaya, lakini afya yako inataka usalama. Hauko salama, lakini mipango yako haiko salama, maana mapepo yananyatia, maana wachawi wananyatia, maana majini yananyatia, maana mambo mabaya yanakuandama, mikosi inakuandama, mabalaa yamekuandama, watu wana shida. Naona nahisi shida kwa kila nyumba hapa. Huu mji wa Kicheba ukoje? Hai. Naona vilio, nasikia vilio kwa kila nyumba. Mnalia, mnalia, mwateswa, mwanyanyaswa. My God. Umelia bila ya kupata msaada wakati wote. Na wengine tumezika, unajua. Tumezika kimakosa kabisa. Amekufa tu ghafla. Kimakosa kabisa. Tumezika. Hapakuwa na sababu ya kufa. Pepo amenyonga mtu. Tumezika wengi walioonewa namna hiyo. Na wewe bado uko taabuni kama vile. Bado uko hati hati, uko shida shida. Nisikie mtu akicheba, unataka wokovu umekuja, uokolewe leo, uwe salama leo. Haleluya, usalimike leo. Amen. Wale waliosema watakuzika wazikwe wao, sio wewe. Kimbilia leo madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Leo uwe salama wewe, leo uwe salama. Nasema wewe, nasema leo uwe salama wewe. Niko kinyume na kila shauri la kipepo juu yako. Kila mchawi aliyesema anakumiliki wewe hata kumiliki tena kuanzia leo. Niko kinyume na hiyo kauli ya kwake, kinyume na huo uchawi wa kwake, kinyume na yale magonjwa ya kwake. Niko kinyume na mapepo aliyokuletea kwa jina la Yesu Mwokozi. Shangilie Bwana Mungu aliye hai. Nimeleta wokovu kwako, uponyaji kwako. Wewe unayetaabika, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kuelemewa na mizigo. Wiki hii Ukombolewe wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Hakuna usalama kwa mwingine awaye yote. Binti, maisha yako hayako salama kama hujapata kile ambacho nimekileta hapa kwako leo. Kijana, hauna usalama kama hutapata aliye na usalama wako, kama hutamwamini aliye salama, hautafanikiwa. Nisikieni vizuri, nasema maisha matamu lakini mafupi. Hii lugha nimeisikia mahali pengi, matamu lakini mafupi. Sijui ni utamu gani wanaoongea hata wakaondoka haraka. Sijui ni utamu gani wanaozungumzia halafu ukafanya akawa mafupi. Huo utamu unafupisha. Sielewi ni aina gani ya hii jambo hapa. Aha. Utamu hakuna usalama. Huwezi kuendelea kula maisha kama usalama haupo. Ni wakati wako utambue leo, ninapokuwa na wiki hii ya kukuletea usalama kwenye maisha kwako, baada ya hapa uwe salama.
Amen. Amen.
Nasema uwe salama hakika.
Amen.
Leo ukimbie kupata usalama, maana nitagawa usalama hapa.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Hey! Watu hawa kama wanaelewa huku. Haleluya.
Amina.
Nitagawa usalama hapa. Woo! Nawe utakuwa salama maisha yako yote. Hey! Now, mstari unaendelea. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Narudia tena, sikiza kwa umakini mno. Watu wanakimbia hapo haraka haraka na kufundisha. Kwa maana hapana jina jingine. Hebu sema hapana jina jingine.
Hapana jina jingine.
We sema tu.
Hapana jina jingine.
Wengine wana mashaka. Unajua mimi nimetoka mbinguni. Sasa nina mambo ya mbinguni. Amen.
Amen.
Nitakwambia vizuri. Nakotoka ndiko ulikotoka na wewe.
Amina.
Mungu alikuleta hapa, umetoka wapi? Hujatoka tumboni kwa mama yako peke yake. Wewe kuna mahali umetoka. Ukija huku unapotea. Leo nataka urudi. Haleluya.
Amina.
Kama nilivyorudi. Halafu Bwana ananipeleka tena na kuwa mpya, si kama yule wa zamani tena. Nimeokolewa, nimepewa agizo, nimepewa uzima, nimetumwa kwa ajili ya kwako. Hebu sema hapana jina jingine.
Hapana jina jingine.
Nikiwa nimetumwa kwako, mbingu zimenituma kwako. Elewa, fuata, tii ninachokuelekeza. Utaona mwenyewe matendo makuu kwenye maisha yako mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Utaona mizigo ikikuachia huko huko mwenyewe, hata bila kuguswa na yoyote, maana Mungu ana mkono wake wenye nguvu usioonekana uko hapa tayari kugusa maisha yako.
Amen.
Mwamini ninayekuletea habari zake.
Amina.
Labda umesikia habari nyingi za hapa na pale, sikia leo kwa masikio makubwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Hello.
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 Sema hapana jina jingine.
Hapana jina jingine.
Tena sema Watu wote semeni wote kwa jina la Yesu.
Hapana jina jingine.
Najua lazima hii uelewe. Hii umepewa. Lazima ukiri wewe. Kuna majina yamejipeleka peleka kwako, yana laana za kutosha. Lazima ukatae, useme liko jina moja. Nataka leo jina hili lifanye maajabu kwenye maisha kwangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya nyie.
Amen. Amen.
Shangilia Bwana vizuri.
Hallelujah.
Sema hapana jina jingine
Hapana jina jingine
chini ya mbingu.
Chini ya mbingu.
Hapa ndio chini ya mbingu, hapa, hapa, hapa. Mbingu hiyo hapo juu, hapa chini, hapa, hapa tena, hapa Kicheba. Hapana jina jingine hapa Kicheba.
Hapana jina
Wow, naona yafuatilia vipi? Sema kwa mji wako, hapana jina jingine kwenye kibanda changu hiki. Kwenye hii nyumba yangu hapana jina jingine. Aha, kwenye hii biashara yangu hapana jina jingine. Ya. Liko jina hapa nataka likae kwenye maisha yangu, likae kwenye nyumba yangu, likae kwenye ndoa yangu. Hakuna jina la mchawi kwenye ndoa yangu, jina la mchawi kwenye familia yangu. Hakuna majina kama hayo. Nakataa hayo, nataka jina. Haleluya nyie. Jina lingine hapana chini ya jua, chini ya mbingu, litupasalo, likupasalo wewe kuokolewa nalo, likupasalo, lipasalo kukuokoa wewe, kukufanya wewe kuwa salama, ndoa yako iwe salama, liko jina. Amen. Maandiko yanasema litupasalo kuokolewa, litupasalo sisi kufanywa salama, hapana lingine la kukufanya uwe salama wewe. Ni jina moja tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie jina hilo. Nikwambie hilo jina.
No.
Je, utachangamka?
Yes.
Na watu hawaelewagi hapa. Na sitakutaja hili jina. Kama hamna watu hapa, nikitaja hapa patafumka mambo. Woo, woo. Yeah, hey.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
Yes.
Ah.
Yes. Yes.
Woo. Hayo ndio maneno ya mbinguni hayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Woo!
Yes.
Jina likitajwa, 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 mapepo yanafumka.
Yes.
Milima inagawanyika.
Oh, yes.
Tetemeko wayaya. Haleluya.
Amen.
Nataka hili jina. Unajua hata wakati mwingine Mungu akasema usitaje taje hovyo jina la Bwana Mungu wako. Kuna jina hivi halitaji taji, likitajwa linaweza likaua watu wajinga mahali fulani. Ni jina lenye ni jina hatari. Amen.
Amen.
Mbingu zitakatika katika, mapepo yatachanika chanika, tunguli zitapasuka pasuka ndani ya wiki hii.
Yes.
Ayaya, ndani ya wiki hii, ndani ya wiki hii, hili jina litachoma uchawi. Hey, Kicheba, ninawasalimu Kicheba.
Amen.
Kicheba kuna vikamgambile, si kamgambile wapo? Si majina gani haya mimi sielewi. Woo. Wiki hili jina, aliyekufunga kamba yake inaondoka, aliyekutesa kamba yake inaondoka, mizigo yake inaondoka, nawe utakuwa salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya! Nitaje jina Yesu. Yesu. Shangilia jina. Shangilia jina. Woo!
Yesu.
Yesu, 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 Yesu,
Yesu. Ninasema Yesu.
Yesu, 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 yes.
Ninasema Yesu. Ninasema Yesu. Ninasema Yesu. Woo! Ninasema Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes. Jesus. Thank you. Shangilia Bwana kwa miujiza katika jina hili.
Hallelujah.
Naona miujiza mikubwa. Mauvimbe yaking'oka size. Maupele yakiondoka.
Amen.
Mizimu ikikimbia.
Amen.
Yes, yes.
Hallelujah.
Yes. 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 Jesus. Nisome NIV, New International Version. Salvation is found in no one else. Salvation is found. Wokovu, usalama unapatikana. Upo. Na wanaosema hakuna usalama, funga mdomo wako haraka, nisikusikie tena ukiongea hayo maneno. Unaniudhi na unamuudhi Mungu. Mungu hawezi kuacha wanadamu wake wataabike bila ya kuwaletea njia ya kuwatoa. Wokovu upo. Sahau habari ya ulikofundishwa kama umekataa wokovu. Ni uovu mkubwa kusema hakuna wokovu. Ni kama kusema hakuna Mungu. Unaposema hakuna wokovu ni kama kusema hakuna Mungu. Una hatari. Mungu ni wokovu. Ni Mungu anayeokoa. Wokovu upo.
Amen.
Salvation is found.
Yes.
Umepatikana.
Amen.
Unapatikana. Lakini si kwa mwingine yeyote. Lazima utambue unapopatikana. Wewe usiteseke. Wokovu upo.
Amen.
Kicheba mmesemaje eti? Nasikia sasa wokovu hakuna, hamna wokovu. Hey, hey. Nimekuja kuambia mwache mara moja hiyo habari. Wokovu upo.
Amen.
Wokovu umeletwa. Ikiwa mimi Mungu niko ambaye niko, wokovu ni hivyo hivyo, upo ambao upo.
Amen. Yes.
Wasikuchanganye wanaoigiza wokovu, weka pembeni, kamata wokovu wewe.
Amen.
Maoko yanayokuchanganya achana nao, kamata wokovu wewe.
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Huyo anafanya mchezo, usife naye, pata uzima wewe.
Hallelujah.
Mwache afe peke yake, kamata wokovu wewe.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe. Amekataa wokovu, acha afe mwenyewe. Amechezea wokovu, acha afe mwenyewe. Wewe kamata wokovu, maana upo. Hakuna mzaha kwa jambo hilo. Maisha yako yako hatarini. Unasikia maneno ya kipuzi puzi yanakuambia hakuna wokovu, wasema yeye mwaya, umekuwa mjinga kama wao. Wokovu unapatikana, wokovu upo. Wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu. Hai we, oh, mimi sio dini yangu. Yu, umetokea wapi wewe? Unamkataa Mungu kirahisi namna hiyo? Hey. Woo. Hello. Wokovu. Hebu sema wokovu.
Wokovu.
Sema tena wokovu.
Wokovu.
Ukiuelewa sasa hivi utaanza kuona vifungo vinakuachilia kabisa kabisa kabisa. Na kufundisha haya kwa bidii ili upate kuelewa, upate kukamata. Unapoelewa, aha, kwa kadiri ufahamu wako unaelewa, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, vile vifungo vinaondoka, ile ajali inaondoka, ile hatari inaondoka, hatari inakuachia, maana unakuwa salama, unaukubali usalama. Mlango wa kutoka kwenye hatari upo. Yesu ndiye mlango. Woo!
Oh yes.
Kicheba, mara hii nabii huyu amekuja hapa kwenu. Halo, mtume amekuja kwenu mara hii. Haya, aliyetumwa na we. Ya. Unaponywa.
Amen.
Nasema unaponywa.
Amina.
Nasema unaponywa.
Amina kubwa.
Haijalishi wale wamekutisha, mimi nasema unaponywa.
Amen.
Sema huyu haponi, tumemfunga. Mimi nasema unapona wewe. Njoo, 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 njoo. Unapona wewe. Wamesema haiwezekani, inawezekana leo. Njoo, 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 inawezekana wewe. Njoo. Amini leo. Mambo yanakwenda kukaa sawa ndani ya wiki hii. Hallelujah.
Amina.
Oh, there is no salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to mankind by which we must be saved.
Hallelujah.
Wokovu unapatikana ndani ya si mwingine. Woo!
Wow.
Ai. Kwa kuwa hakuna jina jingine chini ya mbingu walopewa wanadamu, mankind, wanadamu. Sema wanadamu.
Wanadamu.
Mweupe ni mwanadamu, mweusi ni mwanadamu, wa bluu ni mwanadamu, wa ni mwanadamu, ni mwanadamu. Mwenye dini ni mwanadamu, asiye na dini ni mwanadamu. Yaani tunazungumzia mwanadamu. Kama ni mwanadamu, we ni mwanadamu. Wewe sio dini, wewe sio dhehebu. Nimesema mwanadamu.
Yes.
Je, we ni mwanadamu? Ah, wokovu. Wokovu. Mwanadamu amepewa jina mwanadamu. Sema, oh, mi dini yangu sio. We ni mwanadamu. Unakuja hapa, wokovu kwa ajili yako.
Amina.
Ukikataa ukasema na nabii wangu na majina yetu, imekula kwako. Hakuna usalama.
Amen.
Hayo majina mengine hayana usalama.
Yes.
Hata angekuwa mazuri matamu kiasi gani, kwenye dini yako hakuna usalama. Tunataka jina hapa, liko jina hapa. Haleluya, liko jina hapa. Hatusaki dini hapa, jina hapa, jina hapa, jina la uzima lipo. Kama jina la wokovu lipo, ingia hapo. Haleluya, ungana na hao, maana hapo na wokovu, pana usalama wa kwako. Shangilie Bwana vizuri leo, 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 leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haya, haya, haya.
Yes.
Ya, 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 ya. Shi, ha, ha. Hey. Hey, hey. Hebu nimalizie kipengele kimoja hapa.
Yes.
I'm coming, I'm coming. Leo nakupa tu kidogo kidogo, lakini miujiza mingi hapa leo.
Yes.
Hallelujah.
Amina.
Wanaosema wanataka usalama leo leo watashughulikiwa hapa.
Amina.
Leo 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 leo.
Amen.
Hiyo ndoa imesumbua, mama akae nyumbani, baba kibwego kimepanda, utafikiri kiruhani kimoja hivi kinacharuka. Sikiliza leo kina mwacha mtu, kinaondoka, kinaenda, kinakuachia. Nimalizie na tafsiri moja hapa ya Message Translation chap chap. Ni kuacha hapo, next nitaendelea. Hebu sema Yesu mwema.
Yesu mwema.
Niko hapa.
Niko hapa.
Sema Yesu mwema.
Yesu mwema.
Niko hapa. Woo!
Yes.
Jesus is the stone you masons threw out. Yesu ndiye jiwe kuu. Jesus. Ninyi wajenzi mmeliweka pembeni. Jesus. Hebu sema Yesu.
Yesu.
Now, which is now the cornerstone, ambalo sasa ni jiwe kuu la pembeni. Jesus, jiwe kuu, jina kuu kuliko majina yote. Na Mungu hajawapa hayo majina mengine, amewapa jina moja, Yesu. Takwambia vizuri, nielewe sasa hivi. Mungu amekupa jina moja, sawa? Lakini
Yes.
una majina mengi ya kujifichia huko. Mungu aliyetuumba ametupa jina moja. Oh. Ona nabii wangu we, jina Mungu amekupa. Now salvation comes no other way. Salvation comes. Usalama unakuja, sio kwa njia nyingine. Halo.
Hello.
Oh, mimi na njia yangu. Sikia, rudi haraka, acha haraka.
Yes.
We acha. Oh, ni njia ya tangu mababu, acha.
Yes.
Oh, nitaachaje? Unaacha. Mungu amesema uache. Hakuna njia nyingine. Acha majina yako, acha dini ya kwako. Unajua dini maana yake nini? Kwani dini ni mfumo, ni mfumo tu wa maisha unaoweka, mfumo wa maisha, mfumo wa kiimani. Ndio maana ya dini ni mfumo. Kwa hiyo huo mfumo acha. Mfumo wa maisha usio salama acha. Mfumo wa biashara usio salama acha. Mfumo wa maisha yako ya kiimani hauko salama acha.
Amina.
Ni mifumo. Acha dini yako, acha dini yako, acha madhehebu yote ni mifumo. Tunataka jina hapa,
Amina.
tunataka usalama hapa.
Amen.
Amen.
Amina.
Nataka uelewe kabisa, uelewe vizuri sana kama Mungu anavyotaka, maana tumeng'ang'ana na mifumo imejaa mapepo, imejaa majini.
Dini zimejaa matatizo, zimejaa migogoro, zimejaa ukafiri wa kutosha. Zinaua. Pata Yesu katika jina la Yesu. Acha. Unanielewa? Lakini acha.
Hello.
There is no other way to be saved. Ili kuwa salama hakuna njia nyingine. No other ways, no other name. Hakuna njia nyingine, hakuna jina jingine. No other name has been or will be given to us by which we can be saved. Only this one, Jesus. Isipokuwa hili tu moja, Yesu.
Amina.
Unatokaje kwenye migogoro? Liko jina. Unatokaje kwenye laana? Liko jina. Unatokaje kwenye mateso ya kishetani? Liko jina. Jioni ya leo, kwa jina hili uwe salama.
Amen.
Mwanamke uwe salama, mwanaume uwe salama, binti uwe salama, kijana uwe salama.
Amen. Amen.
Kwa hili jina hakuna jina jingine.
Yes.
Majina ya mapepo yasikusumbue tena. Majina ya wachawi wakubwa wakubwa wasikutishe tena. Liko jina leo ninapolitaja kwako, utakapolikubali leo, wachawi watakutoroka wenyewe, mapepo yatakimbia yenyewe, yanaogopa jina.
Amen.
Haleluya, haleluya! Laana zitaondoka kwa sababu liko jina lenye mamlaka na nguvu. Likuponye leo, likuokoe leo, libadilishe maisha yako leo.
Amina. Amen. Amen.
Unalielewa jina hili leo, unalikubali jina hili leo. Kwa jina hilo unaponywa.